Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abdullahi wa rasuluh. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu watazamaji na wafuatiliaji vipindi vyetu vya ujumbe wa Ramadhan, leo insha Allahu taala katika kukumbushana juu ya mambo mbalimbali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutazungumzia kuhusiana na faida ambazo hupatikana ndani ya somo ambazo ni faida za kisiha. Tunajua kwamba katika funga ya Ramadhan hupatikana faida mbalimbali zikiwemo faida za kiroho au kiiman, faida za kijamii, faida za kiuchumi. Lakini vile vile bila kusahau kwamba katika somo hupatikana faida kubwa katika upande wa afya. Na kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Imam At-Tabarani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sumu tasihu, fungeni mtapata siha. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala katika kuelezea faida na fadhila mbalimbali ambazo hupatikana ndani ya funga ya Ramadhan, bali hata funga nyingine zisizokuwa za Ramadhani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, na kufunga ni bora kwenu nyinyi lau mngelijua. Kwa hiyo tutazungumzia baadhi ya faida za kisiha ambazo hupatikana ndani ya somo. Miongoni mwa faida hizo ni kwamba faida ya funga ya Ramadhani au somo ya Ramadhani ni kwamba huwa ni sababu kupatikana kwa nashat, kupatikana uchangamfu kwa mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula. Tunajua kwamba mtu anapofunga hujizuilia chakula kuanzia inapochomoza alfajiri kweli mpaka inapozama jua. Kwa hiyo takriban masaa yasiyopungua masaa 12 mwanadamu anakuwa hajaingiza katika tumbo lake chakula wala kinywaji. Kwa hiyo kitendo cha kujizuilia Muislamu kula na kunywa kunakuwa kuna ipa nafasi tumbo na vile vile mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula kupumzika. Hivyo basi pale anapoingiza chakula cha mwanzo wakati anapofutari huwa anarejesha ile nashati na utendaji kazi wa mfumo mzima wa umeng'enyo wa chakula. Vile vile faida nyingine ya somo ya kiafya ni kwamba funga ni sababu ya kuepukana na maradhi ya saratani, ambayo ni maradhi ambayo tukiangalia yanazidi kuwatesa watu wengi katika ulimwengu huu. Na jinsi gani funga inazuia au inakuwa ni sababu ya kupata ponyo la maradhi ya saratani ni kwamba tunafahamu saratani inakuwa ni tatizo la zile seli za mwanadamu kuto kufanya kazi, aidha kuharibika au kumalizika ule muda wa kufanya kazi. Kwa hivyo kitendo cha mwanadamu kufunga au kitendo cha Muislamu kufunga inatoa fursa kwa zile seli ambazo tayari zimekuwa ni hazifanyi kazi katika mwili wa mwanadamu kuanza kuliwa ili kupatikana kile chakula cha kuweza kurutubisha seli nyingine. Kwa hiyo kitendo kile kinaondosha zile seli ambazo zimekufa au hazifanyi kazi na kuweza kuchukua nafasi yake nyingine zile seli ambazo ni mpya. Vile vile faida za funga kisiha ni kwamba inakuwa ni tiba ya maradhi ya sukari, maradhi ambayo vile vile tukiangalia yamekuwa ni gumzo katika ulimwengu wetu. Na hii ni pale kwamba mwanadamu anapokula chakula, asilimia kubwa chakula ambacho kinahitajika katika mwili wake ni chakula cha aina glucose, ambacho chakula hicho hupatikana katika vyakula vile vya uwanga kama vile sukari, mihogo na kadhalika. Kwa hiyo pale mwanadamu anapokula chakula, kuna kiungo ambacho kinaitwa pancreas katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kinatoa aina fulani ya majimaji ambayo ni insulin. Kwa hiyo kitendo cha kutoa insulin inapelekea ile glucose ambayo utakayoingiza katika mwili wako kuweza kumeng'enywa. Kwa hiyo kitendo cha kujizuilia kula na kunywa inakuwa inatoa fursa ya kuweza kupunguza ule utoaji au uteremshaji wa majimaji haya insulin katika mwili. Kwa hiyo inakuwa inapunguza ile kasi ya maradhi ya sukari. Vile vile miongoni mwa faida za somo ni kuweza kusaidia katika wale wagonjwa wenye maradhi ya moyo na presha vile vile. Na hii ni kwamba katika mfumo wa damu wa mwanadamu huwa unapokula vyakula vingi vya mafuta inapelekea yale mafuta kuganda katika mishipa ya damu.
Kwa hivyo inapelekea ule utembeaji wa damu katika mwili wa mwanadamu unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo kitendo cha mimi na wewe kufunga kinatoa fursa ya kupunguza kwanza ule ulaji wa vyakula vya mafuta, lakini zaidi ni kwamba yale mafuta ambayo yameganda katika mishipa ya damu na kuwa inapata fursa ya kuyeyushwa, kwa sababu mwili unapokosa chakula unakuwa unatumia ile fursa, zile rasilimali au zile mali ghafi ambazo zimo katika mwili wa mwanadamu, yakiwemo hayo mafuta ambayo yamo katika mishipa ya damu na vile vile mafuta ambayo yamekusanya katika tumbo na viungo vingine kumeng'enyuliwa na kuweza kutumika kama chakula kwa ule muda wote ambao mimi na wewe tunakuwa katika kipindi cha somo. Kwa hiyo hizi ni baadhi tu ya faida za somo kisiha, kama vile alivyotuambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, somo tasihu. Na zipo faida nyingine mbalimbali za kisiha au za kiafya ambazo patikana katika somo ya Ramadhan na katika somo nyingine, lakini tuishie kwa kuelezea faida hizi tu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale wenye kusikia maneno mazuri na mafundisho mazuri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuweza kuwafanyia kazi. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.